Kubwa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha leo salama. Kiukweli maandalizi yetu yanakwenda vizuri kabisa, yanakwenda vizuri kama tulivyokwishaahidi toka mwanzo wa msimu kwamba nia yetu sisi ni kutetea vikombe vyetu vyote vitatu na tayari kimoja hichi hapa ambacho tunategemea kwenda kukitangaza katika game yetu inayokuja. Nafikiri sio mechi rahisi, siku zote mechi ya dabi ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana, ni mechi ambayo inakuwa sio rahisi, na sisi kiukweli kwa kujua ugumu wake tumefanya maandalizi mazuri sana kuhakikisha lazima tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Hautakuwa rahisi, lakini lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Of course mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo haikosi pressure, ni mechi ambayo inakutanisha watani wawili. Kwa hiyo lazima inakuwa na pressure pande zote mbili. Kwa sisi tulishazoea pressure hii, nafikiri tutaituliza, tuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Katika game ya kesho tutakosa wachezaji wawili tu ambao ni Ibrahim Ajibu ambaye anasumbuliwa na malaria na Jonas Mkude ambaye nafikiri kila mtu anajua matatizo yake, lakini otherwise wachezaji wote wako kambini na wote wako vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kiufundi tumekuwa tukibadilika karibuni kutokana na timu ambayo tunacheza nayo, na sio mechi iliyopita tu, ukiangalia kuna game zingine za nyuma tumekuwa tukibadilika kutokana na aina ya timu tunacheza nayo. Kwa hiyo nafikiri kiufundi tunaweza kutegemea mabadiliko tena katika game ya kesho kutokana na timu ambayo tunakwenda kucheza nayo. Kitu kizuri nafikiri tu, kama nilivyosema kweli tumetoka kucheza mechi ngumu sana, mechi na Azam, na tumeweza kupata matokeo, lakini tumekuwa tuna nafasi kidogo ya kuweza kurecover na kuweza kupata mazoezi kwa ajili ya mechi inayokuja. Kwa hiyo nafikiri ukubwa wa timu utaiona kucheza mechi kubwa mbili mfululizo na kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji, maandalizi yameendelea vizuri. Nafikiri viongozi wetu pamoja na walimu wetu kwa 100% wameshamaliza majukumu yao. Kwa hiyo majukumu yamebaki kwetu sisi kama wachezaji kuhakikisha kwamba tunafanya lile ambalo wametuagiza. Kwanza inapokuja mechi kubwa, mechi kubwa yoyote, lakini nazungumzia mechi ya kesho, hakuna mchezaji ambaye anaandaliwa kisaikolojia. Yaani mchezo wenyewe tu unakumotivate kwamba unajua sasa unaelekea katika aina gani ya mechi. Kwa hiyo licha ya viongozi wetu, licha ya makocha wetu kutuandaa kisaikolojia, lakini mechi yenyewe tu inajieleza ni jinsi gani mchezaji atakaojiandaa kuelekea katika game yenyewe usiku. Hakuna mchezaji ambaye anakwenda katika mchezo akapanga kwamba lazima nikafanye utovu wa nidhamu. Nafikiri aina ya game na pressure ya game jinsi inavyozidi kwenda ndio matukio kama hayo yanakuwa yanatokea. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nafikiri tu mashabiki na wapenzi wa soka wajitokeze tu kesho waweze kupata mpira mzuri na burudani nzuri.